Karibishe tena katika kipindi chetu pendwa kabisa. Kipindi chetu ni Twende Shambani, na sasa tuko katika wilaya ya Geita katika kijiji kimoja kinaitwa Nyawilimirwa ama Nyawi Town, na leo tuko shambani ambapo tumekuja kutembelea eneo la matunda, na hivyo kama ulivyosikia mmiliki wa eneo hili akikwambia kwamba karibu sana wewe ambaye ni mwekezaji katika biashara ama ujasiriamali, anawakaribisha sana wateja wote. Na hivyo sasa tunatembea, fuatana nasi tunapoelekea katika matunda mengine ambayo ni matunda pendwa kabisa. Karibu kabisa na Bwana akubariki.
Mimi hapa ninaitwa Morris Joshua Sungura. Ninakaa wilaya ya Geita, kijiji kimoja kinaitwa Nyawilimirwa, au unaweza ukasema tu Nyawi Town. Nyawilimirwa ni kata moja tu nzuri. Niko hapa ninashughulika sana na kilimo cha matunda kama unavyoona hapa, matunda aina ya machenza, na huu ni mwezi wa 4 na tayari yameshaanza kuiva. Na kwa kuwa yameshaanza kuiva hapa, ninatafuta tu wanunuzi ambao watanunua matunda yangu haya ili na mimi nipate angalau kiasi, kwa sababu tumekuwa na Mheshimiwa Rais japo ametuacha, alikuwa anasema kwamba hapa kazi tu, na kweli kazi tumeifanya na matunda yake ni haya, japo tunahangaika na kulia ndani ya maisha ya mioyo yetu kwa kuachwa na rais wetu mpendwa aliyekuwa anatuhamasisha kufanya kazi, na kazi tumeifanya, na sasa matunda yake ndiyo haya. Na sasa ninawaza kama mkulima wa kijijini, haya matunda niyapeleke wapi? Nimeona niyatangaze rasmi, ndugu jamaa na marafiki wayaone matunda haya, ili nipate wateja kwa uzuri, nijikwamue. Ninao vijana wangu wanasoma, nifanyeje sasa? Matunda haya niyauze wapi? Ni kweli nilimuona kabisa Samia, nilimuona Magufuli, niliona wanajeshi wakipanda matunda, tena matunda safi kabisa, wanapanda mpaka na miti. Leo hii na mimi nina matunda, nashindwa niyapeleke wapi? Niombe basi serikali, maafisa kilimo mkoa, wilaya, mawaziri waniangalizie angalau soko la kuuza matunda yangu, Mr. Joshua Sungura Morris wa Nyawilimirwa, ili na mimi shida zipungue. Njozi, namshukuru kuna mchungaji mmoja wa Adventista wa Sabato, bado mimi nikiwa Roman Catholic, nikapata kongamano moja, nikaalikwa. Nikakuta pale kuna mchungaji mmoja wa Kisabato anaitwa Pastor Kenan Mwasomora. Alikuwa anafundisha somo moja zuri sana la ujasiriamali. Nilimpenda yule baba. Mwaka nimeusahau kidogo, lakini nilimpenda sana yule baba. Ilibidi niamue kwa kweli kuwekeza matunda, kwa sababu alisema matunda faida yake yalivyo. Basi nikaamua nifanye kazi, nikatengeneza vitaru. Kwa mfano vitaru nilivyokuwa nikitengeneza ni hivi hapa. Wastani tunaona vitaru hivi hapa, japo yamebakia bakia. Ila nilikuwa natengeneza vitaru vya mbegu kama mbegu hata 5,000 6,000. Zingine nawauzia wajasiriamali wenzangu. Basi elimu niliipata kutoka kwa yule mchungaji Mwasomora. Yale mafunzo nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Rafiki yangu mmoja alikutoka Nyehunge. Kaniambia kwamba ukitaka kuotesha tumia mbinu zifuatazo. Sasa ilibidi nichukue matunda menyewe kabisa, nikanunua matenga takriban matenga matatu ya matunda. Halafu ndipo nilipoanza kutumia yale matunda, nikaalika tu vijana wataalamu kabisa wale wazuri wanaopenda kula matunda. Tukala matenga yote matatu ndani ya siku 4. Zile mbegu waliniambia kwamba niziweke ndani. Baada ya kuziweka ndani, kesho yake nilikuwa nimeshaandaa vitaru, nikaziotesha tu kwa uzuri. Kwa kweli mbegu ziliota zote, nikamshukuru Mungu. Baadaye nikaanza upandikizaji wa matunda kama haya. Kipindi kile bado na kaelimu hakajasonga songa kidogo, tumekuwa na ulimaji tu ule wa kienyeji, kwa sababu hatujatembelea sana na maafisa kilimo wakatupa dira ya ulimaji sahihi wa matunda. Nimekuwa na mzoefu kidogo kwa sababu eneo hili ni eneo takribani la 3. Sasa nimeona kumbe mashamba ambayo yako karibu na mto yana faida sana, kwa sababu yanazalisha matunda kwa wepesi na kila mwaka, kwa mwaka hata mara mbili. Kama unavyoona sasa hivi hapa tayari matunda yameshaiva, wakati ukienda kwa wenzangu matunda bado.
Sasa matunda mara nyingi miti unapoipanda karibu na mito, sawa, huwa inachukua muda kuweka matunda, lakini ikishaweka matunda inakuwa ni moja kwa moja kwa mwaka, mara mbili, mara mbili, mara mbili. Kwa hiyo mafanikio yake kidogo, kwa kweli soko lina changamoto, ila nawashukuru watu wa Kenya. Hao ndio wanaotukomboa kidogo, wanakuja na malori yao, anakuja na lori, anajaza lori, basi anakupatia milioni 1.5, mwingine milioni 1, maana hatujapata soko zaidi. Kwa kweli hili soko nilitamani nipate tu dira hata mimi kwamba wapi naweza nikapeleka matunda haya na nikauza kwa uzuri kabisa nikajikwamua na umaskini. Sijapata dira kwamba nipeleke wapi. Nilitamani nipate mashine wakati wa kiangazi niwe namwagilia matunda yangu kusudi kila mwaka niwe navuna awamu ngapi? Niliomba nikipata msaada kutoka kwa nipate zile mashine kubwa za kumwagilia. Kiangazi yasiwe yanasinyaa kidogo. Yaani yaendelee tu kustawi kama kawaida. Nipate mashine hizo kubwa. Mazao hapa kwa kweli nalima sana hii miti ya michenza. Halafu ninalima sana miwa. Miwa ninayo takribani kama heka 10. Na baada ya muda kidogo nitaonyesha mashamba yangu ya miwa, mengine yameshaanza kuchanua, miwa imeshaanza kuchanua mingine. Hii ni kwa sababu hatuna soko. Tupeleke wapi? Kweli mheshimiwa alitufundisha kuchapa kazi na tumepiga kazi kweli. Na miwa nina heka 10. Lakini nashinda hii miwa heka 10 niipeleke wapi? Ndio maana inachanua shambani. Hivyo nilikuwa naomba angalau nipate soko. Soko nilipate wapi? Hapa ili viongozi wafike hapa angalau waje waone, alafu na wanunuzi waje waangalie bidhaa yangu hii. Wanaweza wakanipata kwa namba zifuatazo. Namba ya Voda ni 0755 42 59 29. Namba ya Airtel ni 0782 20 96 70. Ninamshauri kwamba katika maeneo yetu haya ya kijiji chetu cha Nyawilimilwa tunayo mashamba yanayopatikana. Mashamba tunayo na yanauzwa kwa bei ya takribani 800,000 7, unapata heka 70 kwa 70. Wapande matunda kama haya, yana faida, yatawasaidia hata kwa wanafunzi. Wanafunzi watasoma bila shida. Kwa hiyo mimi nawashauri hasa hasa kina mama na kina dada, wewe namba moja kujishughulisha na kuchapa kazi kama alivyotuenzi Mheshimiwa hayati Pombe John Joseph Magufuli. Kwa kweli tunampenda, tutaendelea kumkumbuka. Yule mama takriban kama ninavyomuelewa, kwa kuwa alikuwa ni rais na sasa amewekwa kuwa rais kabisa. Ninaamini hata kama atatuona katika maongezi haya, naamini atachapa kazi. Yule mama ni muungwana, rais wetu ni mpole, lakini ni mpenda maendeleo sana. Ninaamini kabisa atatusaidia na ataendelea kuleta tu faraja katika maisha yetu ya kilimo. Ninamuombea na tutaendelea kumuombea na tunampenda na tunamheshimu, na ndiyo maana nimesema kwamba hasa wakina mama na mabinti nao wajitahidi kuwekeza nini? Maana tumepata rais ambaye kidogo atatujali, rais wa kike. Tanzania tuko namba moja. Kwa hiyo tunaendelea kumuombea na Mungu atamsaidia. Naweza nikampokea kwa mikono miwili, maana umoja ni nguvu. Ninashirikiana na vijana wangu pamoja na wafanyakazi baadhi ninao. Takriban pale tumetoka kwenye ule mji, kuna mfanyakazi wangu msimamizi mzuri tu, na vijana wangu ninao, wananipiga tafu sana kwa kweli. Shamba langu hili katika mpango wa Mungu, zaka na sadaka ninatoa. Kadri Mungu alivyonijalia, zaka na sadaka ninatoa vizuri sana, alafu ninashiriki sana kuifanya kazi ya Mungu. Tulikuwa kanisa moja inaitwa Nyawilimirwa, tumekaa kule tukashirikiana wenzangu tukajenga nyumba ya kanisa la Mungu. Baadaye tukatengwa tukaenda Samaria. Mungu wetu akatujalia mafanikio tu mazuri. Tumekaa pale takribani miaka 5 wa 6, tukajenga tu pale Samaria nyumba tu kubwa nzuri. Baadaye tukatengwa tena tukaingia pale Yorodani. Miaka miwili tuko Yorodani, mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu tukajenga kanisa tukamaliza, nikishirikiana na wenzangu. Tukatengwa tena tukaenda California. California ni mahala ambapo sasa ni karibu na mimi mahala nilipo. Tumejenga msingi, tukapiga boma kubwa sana. Takribani jengo letu lina mita 16 kwa Kwa 48. Jengo tu kubwa, tumepungiwa tu mabati na nguzo za chuma. Kwa hiyo tuko vizuri katika kushirikiana kazi ya Mungu kwa zaka na sadaka, Mungu atusaidia pia katika hali ya kujitoa, tunafanya kazi ya Mungu, maana Mungu ndiye anayetupatia maisha marefu tuliyo nayo. Changamoto zinakuwepo kwa sababu wadokozi hawakosi. Serikali inajitahidi sana kuwafukuzia wadokozi, lakini wapo. Light kama ningelikuwa na senyenge, zile senyenge ambazo kidogo za kuzungushia shamba langu. Fence. Yaani ile fence ingenisaidia sana wale majizi, wadokozi dokozi wanaodokoa machenza, miwa, kidogo changamoto hiyo ingepungua. Ushirikiano wangu na jamii, kwa mfano jamii sasa, serikali kwa mfano tu leo hii siku ya Alhamisi nimepewa, nina barua hapa. Katibu kata amenipatia kama mdau ili nikasaidie mahala fulani ambapo kidogo na wenzangu pia ninao wadau wenzangu. Tunashirikiana tu vizuri na tuko salama. Na leo ilikuwa ni kikao, niliwaomba ruhusa tu kwamba leo nitakuwa na wageni wamenitembelea, kwa hiyo sintakuwepo, lakini kwenye muda wa saa 7 saa 8 nitafika pale. Mimi kwa kweli hitaji langu kwa watazamaji, ombi langu kubwa sana, sijapata soko. Jambo la kwanza, ninapenda sana kazi, sijapata soko. Pamoja na soko, sijapata wale wataalamu zaidi wa kunishauri zaidi. Kwa mfano maafisa kilimo wakubwa, laiti kama ningeliwapata hapa wakanisaidia hata vitu fulani kwa ajili ya kupambana matrekta, ningefanya kazi moja kubwa sana kwa jamii ambayo ingeleta faida katika kijiji na hata katika wilaya yetu kwa ujumla ya Geita. Nakosa tu kwa mfano matrekta, ningelipata matrekta ya kilimo, moyo wangu ungesuhuzika sana. Niko tayari kuwatembeza katika shamba langu la miwa ambalo naliona kwamba limeshaiva tayari. Niko tayari kabisa. Karibuni. Alafu wakati tunatembea, nitapenda kwa kweli kila mmoja atakuwa anakula mua mrefu. Ajisikie matunda ya wakulima. Wakati tunatembea huko anakula, wengine basi wakati wakiwa anakula matunda yameshaiva tayari. Bwana atubariki.
Nilivyokuambia kwamba leo kipindi chetu ni shambani, twende shambani, na hapa tuko katika eneo la kijiji kinachoitwa Nyawilimilwa, na hapa shambani leo tuko katika bustani ya miwa ambayo ni matunda ambayo ni mazuri kabisa. Na mtazamaji wangu, kama utafanikiwa kuona, na hii ni miwa ambayo iko katika eneo hili la Nyawilimilwa, na hapa unakaribishwa wewe mwekezaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kwa ajili ya kujipatia matunda mazuri. Naam, tunakukaribisha kuanzia sasa, uwe nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Fuatana nasi katika kipindi hiki cha Shambani Leo. Uko nami mtangazaji wako Esther Ayubu na siko peke yangu. Karibu fuatane nasi na Bwana akubariki.
Hapa tumeingia katika barabara moja, japo wanapita watu wengi sana, ila nyuma yangu hapa ndipo mahala ambapo kuna miwa kama mnavyoiona. Kati ya mashamba yangu heka 10, na hili nalo ni mojawapo ya yale mashamba ambayo ninalima, ambayo Mungu wa mbinguni kwa kweli ananijalia kuwa ninalima, na Mungu anajalia kweli anabariki, na miwa inaiva. Hii miwa hii kama unavyoiona hii ina faida nzuri sana. Kwa sababu gani? Miwa, unapolima miwa kama miwa, unavuna miaka 5. Hiyo ndiyo faida ya miwa. Hasa sasa hii miwa miekundu. Unalima kwa mfano ukilima mwaka huu wa kwa mfano mimi hii miwa nimeilima mwaka 2019. Nikivuna hii awamu hii navuna ni awamu ya tatu ya mwaka 2021. Kwa hiyo miwa kidogo ina faida. Unakuwa unapalilia tu, unapalilia, unapalilia, unapalilia. Kila mwaka unapalilia, unavuna. Sio hii miaka kila mwaka unalima pamba, unalima pamba, unalima pamba, unalima mchele, sawa utalima. Lakini hii ina faida na waomba tu wakulima wenzangu. Mabonde yetu mengi tuyawekeze kwa kulima miwa. Miwa unavuna awamu 5, miaka 5, wewe unapalilia tu. Kwa watazamaji nipende tu kuwasihi kwamba wale watazamaji mnaoona biashara kama hii au kilimo kama hiki, niwaombe tu kama nilivyosema kwa awamu ya kwanza, tuwekeze zaidi katika kilimo. Maana siku moja mimi niliona kwa kweli kilichonitia moyo kabisa kumuona kabisa waziri mkuu anainama anapanda vitu. Nikajifunza kutoka kwa mawaziri, nikajifunza kutoka kwa wanajeshi, kwa macho ninaona wanapanda vitu, wanapanda vitu, wanapanda matunda, wanapanda miwa, wanapanda miti, kwa kweli ikanitia hamasa kuwa ninajaribu kulima kila aina ya kilimo. Ninapoona watu wakubwa wanafanya kazi ya kilimo na matajiri wakubwa wanalima, kwa nini sisi wadogo wadogo tusilime jamani? Kwa hiyo kwa watazamaji wenzangu niwaombe tuwe pamoja katika kushiriki kazi ya kilimo, ina faida. Hata amri ya Mungu inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku 6 chapa kazi. Faida ninazozipata kwa kweli katika kilimo cha miwa, Mungu amenijalia. Kwa mfano mwaka jana nimelima, nimevuna miwa hii ile awamu ya pili, nikawa nimenunua kama shamba moja tena ili niwekeze zaidi, nikanunua kama shamba heka 4. Alafu pamoja nayo nikachukua fedha nyingine kwa ajili ya kulipa karo za watoto wanaosoma. Changamoto ya kwanza ambayo ningetamani itatuliwe, changamoto namba 1 kabisa ni soko. Laiti kama tungepata soko zuri la miwa, moyo wangu ungesuhuzika sana. Moyo wangu ungesuhuzika sana kama tungelipata soko la kuuza miwa. Tunalo soko kwa kweli ambalo kidogo tunapeleka, kwa mfano Kahama. Unapeleka Kahama lori moja ambalo ungetegemea kupata hata milioni 1 na unapata tu kama 800,000 9. Sasa ukishatoa na ule usafiri unabakiza fedha kidogo. Alafu tuna soko lingine Mwanza pale wanakula miwa wastani sana. Yaani takribani kwa kweli masoko hatujayapata kwa urahisi. Laiti kama tungepata masoko kwa urahisi tungesonga mbele sana katika kuchapa kazi. Lakini nashukuru kwa sababu ninapokuwa nikivuna miwa japo katika awamu za taratibu, na wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuja hapa, takriban wengine wanakuja na gari yao, wengine wanakuja mpaka na mikokoteni, wengine wanakuja kwa baisikeli. Unajikuta heka moja unapata takriban kama milioni 4. Inasaidia. Nikushukuru sana dada yangu kwa point moja za msingi kabisa. Laiti kama Mungu angelisikia kilio changu hapa sasa hivi na kupitia na point ambazo umeziongelea hapa, kama Mungu angejalia nikapata wawekezaji wazuri, ningelishukuru sana. Gari lipo la wastani dogo, ambalo likawa ninabeba miwa ninapeleka sokoni, au wanakuja na magari yao wanapeleka sehemu husika. Yaani ningeshukuru sana nikipata kampuni au matajiri wakubwa wanaochukua mashamba kwa ujumla, kwa sababu hili shamba ni mojawapo ya mashamba mengine ambayo bado ninayo. Kama Mungu atatujalia nitawapeleka kwenye lile eneo lingine kubwa zaidi ya hili ambalo lina miwa nayo imeiva. Kwa kweli wataalamu hawajanitembelea sana wale wataalamu, lakini ninashukuru Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato duniani nimeshalipenda sana. Wanafundisha sana ujasiriamali. Nilikutana na mtu mmoja mtaalamu mkulima tu wa miwa, kafundisha somo hili, akalifundisha somo hili tukiwa sehemu fulani panaitwa Shinyanga. Nililipenda hili somo, lilikuwa likifundishwa na wajasiriamali fulani, nilishukuru sana. Basi kupitia hali hiyo niliona ka utaalamu kidogo kanakuja kuja akilini, japo nikakati nikaona nikafanyie kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kweli watumishi wa Mungu hao wa Sabato, ninawapenda kwa sababu ni wajasiriamali wa ukweli na wana masomo yanayotujenga kimwili. Yaani hapa mwenyewe kwa kweli nafanya kazi kwa kuhangaika sana kwa sababu sina utaalamu. Laiti kama ningelipata wataalamu wazuri wa kunielekeza zaidi, ningelifanikiwa sana na ningelima zaidi ya hapa. Na mimi huyu huyu ningelikuwa tayari kwenda kunasaidia jamaa na marafiki ambao kidogo wanahitaji nao kulima kilimo kama hiki, kama watazamaji walivyonitazama. Laiti kama Mungu atafungua njia, nipate maafisa wazuri kabisa, wataalamu wa vilimo vya matunda, miwa, ili nijifunze zaidi, niboreshe zaidi kilimo changu, ili kinisaidie na jamii kwa ujumla ifanikiwe kupitia malengo na hatua tunazozianza hivi karibuni. Leo ndio mara ya kwanza kabisa na wahitaji waje. Sijawahi waona maskini wa Mungu. Ninaomba tu kwa kweli watakapoona tukio kama hili wanisogelee jamani, wanitie nguvu, nipate dira zaidi. Maafisa kilimo kila siku nawaombea sana, lakini sasa sijawahi kuwaona. Safi kabisa. Vifaa tulivyo navyo hapa sisi ni vifaa vya kawaida sana. Kwa mfano tunatumia majembe ya mikono. Majembe ya mikono hususan, kwa mfano kuna mama mmoja anapita, mama hebu nikuombe uje hapa. Huyu mama huyu, japo hili ni barabara kubwa, vifaa tulivyo navyo hapa sisi na kinachonisaidia mimi ni kilimo, ni kifaa hiki. Hili ni jembe kama unavyomuona huyu mama anatoka shambani. Kifaa chetu cha kwanza tunachokitumia sisi ni hiki hapa. Ni kifaa duni sana. Laiti kama kupitia matangazo kama haya, laiti kama ningepata vifaa vikubwa kwa ajili ya kilimo, na vifaa vikubwa vinafahamika, kazi yangu ingesonga mbele sana. Lakini kilimo kama kwa kutegemea jembe hili, basi tunahangaika na wafanyakazi wachache, anakuja hapa unamwajiri, na mimi mwenyewe ninalima na vijana wangu tunahangaika hivyo hivyo, basi ndio tunafikia hatua hii. Lakini ningeliomba serikali ituangazie macho, watupatie vifaa vikubwa kwa ajili ya kulima na kumwagilia, vifaa vikubwa, na umeme umwagike kwa wingi sana katika maeneo yetu. Haya mama, asante sana, Mungu akubariki eti. Haya. Wito wangu tu kwa serikali, kwa kweli, serikali naomba kwa kweli tuangazie macho wakulima wadogo wadogo, watutazame kwa macho ya huruma, watutembelee na watutie moyo. Tutafarijika sana endapo serikali itatuangazia macho wakulima wadogo wadogo, watutembelee katika mashamba yetu, watutie moyo. Hata na mazawadi buyagayaga watupe baadhi ya kututia moyo. Unajua mtu anapopewa zawadi anajisikia amani. Anajisikia amani, hapo anajisikia raha. Amekuwa mshindi angalau wa sehemu fulani. Sasa tunasikia tu makombe maskini wengine, makombe ya mipira, makombe ya wakimbiaji. Jamani, yani wakulima hata hatusikii jamani, hata kidogo. Tunanyong'onyea kwa kweli. Mawasiliano yangu kwa watazamaji wote ni 0755 42 59 29. Hiyo ni namba ya Vodacom. Namba ya Airtel ni 0782 20 96 70. Jina langu naitwa Morris Joshua mwana wa Sungura. Ninapatikana wilaya ya Geita, kijiji kimoja kinaitwa Nyawilimirwa. Kuna mchungaji mmoja alisema kwamba Nyawilimirwa inakuwa ndefu sana kuitaja, akaita Nyawi Town badala ya Nyawilimirwa, ilimchanganya. Alikuwa anaitwa mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Mchungaji Sando. Sasa akaita Nyawi Town. Ni Nyawilimirwa. Ninakaa katika kamtaa kamoja kanaitwa California.
Na hii ndiyo familia ya mzee Mr. Joshua Sungura ambaye umetoka kumtazama muda huu, na atatuambia anao vijana wake ambao anao, atatuambia familia yake ndiyo hii unayoiona hapa, ndiyo familia ya Mr. Joshua Sungura. Kaka, ungependa kutuambia jina lako ni nani? Tufahamu jina lako.
Mimi ni mmoja wa watoto wa Mzee Sungura. Ni kijana wa pili katika familia hii, naitwa Sungura Joshua. Labda ningependa kusema kwamba zao hili ni zao kubwa sana ambalo linaonekana, yani wengi wakijihusisha, ni zao ambalo linarahisisha sana gharama. Kwa mwanzo utatumia gharama kubwa, lakini kwa uendelevu utatumia gharama chache, yani gharama ya upaliliaji tu. Hivyo ningependa kuwaomba kwa wadau ambao wangependa kujihusisha, ni vizuri pia.
Naam, kijana mwingine tunaye hapa atatuambia yeye ni nani, anaitwa nani na ni mtoto wangapi katika familia hii ya Mr. Joshua Sungura.
Kwa mimi hapa kwa majina naitwa Paulo Joshua Sungura. Ni miongoni mwa watoto ambao mzee alikuwa hapa akiongea, ni mtoto wa tatu. Na pia ningependa kusema ya kwamba mimi ni mwanafunzi ambaye nasoma kwa kupitia mazao haya ambayo yanalimwa humu katika hili shamba. Kwa hiyo wote kwa pamoja tu mnaweza mkajumuika kufanyeje? Mnaweza mkajumuika wote katika kulima haya mazao. Nasema asante.
Asante sana. Na tunaye binti yetu tena mwingine ambaye ni miongoni mwa familia hii hii ya Mr. Joshua Sungura, atatuambia anaitwa nani.
Kwa majina naitwa Miriam Joshua, ni mtoto wa mwisho katika familia ya baba ambaye ametoka kuasa kwamba watu walime mazao haya ya miwa, nao wataendelea wakizidi kulima watakuwa kama yeye.
Asante sana. Na kijana wetu, wito wako wa mwisho labda kwa mtazamaji wetu unaweza kumwambia kipi?
Wito wangu wa mwisho kwa mtazamaji, naweza kumwambia kwamba ni vizuri kujihusisha na mambo kama na biashara kama hizi.
Mtazamaji wa kipindi cha Twende Shambani, na hapa leo tulikuwa katika maeneo ya kijiji kinachoitwa Nyawilimilwa, na tumekuwa pamoja tangu mwanzo wa kipindi na sasa tumefika tamati. Lakini pia nikukumbushe tu wewe muwekezaji, wewe mfanyabiashara ambaye unahitaji kupata matunda miwa machenza, yanapatikana kwa mtu aliyejitambulisha. Utampata kwa namba hizo zinazopita katika runinga yako. Karibu sana, tunakukaribisha. Ulikuwa nami Esther Ayubu, siko peke yangu, niko naye Yohana pamoja na Side. Mungu akubariki, karibu sana, na hapa ndipo mwisho. Karibu tena wakati mwingine.